Ujambo, karibu tena. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali. Tuacha kati ya yale ya kimichezo yanayochukua nafasi hapa nyumbani Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania, TAIFA STARS, imewasili nyumbani Tanzania kutokea kule nchini Ivory Coast ambapo ilienda kushiriki katika mchezo wa kujiandaa kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2025 ambapo ilicheza na Guinea na Stars kuweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 katika mchezo huo. Baada ya kuwasili sasa ukiwa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, uwanja wa kimataifa huu, naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma ameweza kukabidhi kiasi cha shilingi milioni 10 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo alikuwa ameahidi hapo awali kwamba ikipata ushindi goli moja basi itakuwa ni shilingi milioni 5, na Stars ikaweza kupata ushindi bao 2-1 katika mchezo huo. Naibu waziri huyo ameweza kukabidhi kiasi hicho cha shilingi milioni 10, lakini pia Faisal Salum akaweza kuzungumza machache, Himid Mao naye akaweza kuzungumza machache, bila kusahau kocha msaidizi wa timu ya taifa Tanzania Stars, huyu anaitwa Juma Mgunda, naye akaweza kuongea kwa uzuri kabisa. Hii ni Global TV na Onesmo Sangalali.
Kisha maandalizi yanakuwa mazuri kwenye mapokezi. Nimetekeleza maelekezo yako, naomba usinitumbue. Tumekuja kuwapokea kwa sababu tuna furaha, tulikuwa tumevunjika moyo, lakini juzi mmeondoa unyonge wetu wote. Watanzania wote popote walipo wana furaha kubwa. Sasa mimi sitaki nizungumze maneno mengi leo. Nataka nifanye kazi ambayo kwanza Mheshimiwa Rais ni ahadi yake kwa wachezaji. Kwenye mashindano haya ndugu zangu, ahadi ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo alitangaza Mheshimiwa Naibu Waziri ni shilingi milioni 500 timu ikifuzu kwenda AFCON, si ndio hivyo? Ndio. Na kwenye qualifiers huku tulisema hakutakuwa na goli la mama, lakini jamani, raha za juzi hivi unaachaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaamua kutoa fedha. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho ametujalia kupata. Ushindi ni wetu sote. Kwa hiyo hongereni sana. Hongera kwa hapa sana ni nyinyi ambao mko nyuma yetu kwa ajili ya kutusupport. Hongereni sana kwa ushindi huu, na kama kauli ya mama, kazi iendelee. Mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa ni kwamba tunashukuru kwa kutupokea, na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu ya nchi, kwa sababu ndio majukumu yetu na dhamana hiyo tumepewa sisi, mimi na technical bench wenzangu akina Jamhuri na mwalimu wetu Morocco leo hata kuwepo hapa kwa sababu tumemwacha.
Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Tumemwacha Ivory Coast kwa sababu kule kuna semina elekezi ya makoches wote wa timu ambazo zinacheza katika hii kugombania qualifying za AFCON. Kwa hiyo masuala yote ya kiufundi mwalimu akija atayazungumza, lakini kubwa leo ni kuwapongeza na tuwashukuru kwa kuwapokea. Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum. Wa alaykum.
Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kushirikiana na washirika wake linakuletea tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT zitakazofanyika Jumamosi ya Septemba 28 mwaka huu saa 10 jioni katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. TBC, Azam TV, Channel 10 na TV za mitandaoni zitarusha mubashara tukio hili la tuzo na kuwafikia watu zaidi ya milioni 30. Hii ni fursa adhimu kwa kampuni binafsi, taasisi au mashirika ya umma kudhamini na kutangaza huduma au biashara katika kilele cha tuzo hizi za EJAT. Kumbuka tuzo hizi zinaheshimika na zimefanyika kwa miaka 15 mfululizo, ambapo maraisi, majaji na viongozi mbalimbali wa kitaifa wameshiriki kuwa wageni rasmi kila mwaka. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mct.or.tz. Wote mnakaribishwa.